Huyu atakuwa fundisho huyu. Wewe OCD hapa, chukua watu wengine wote ambao unawahitaji kwa ajili ya kukamilisha upelelezi wako ili kesi iende mahakamani ili jambo tuweze kulimaliza.
Sawa mkuu.
Huyu bwana ndio alikabidhiwa nondo kutoka store. Sawa? Huyu pamoja na huyu ndo walikuwa wanashirikiana kwenye kujenga. Ikawa kulipotokea changamoto ni hawa wawili hawa ndo walikuwa hizo nondo wamekabidhiwa. Kwa hiyo na hawa nao pia wanatakiwa waende wakasaidia jeshi la polisi kwenye uchunguzi wa hili jambo. Pia kuna kamati ambayo inahusika, kuna mtu wa store, wote ambao unaowahitaji wewe utawachukua kwa ajili ya kwenda kusaidia nini? Kusaidia upelelezi.
Weleze.
Utaenda kuwahoji, wataandika nini? Maelezo kwa ajili ya kukamilisha huo uchunguzi wa hili jambo. Umeelewana sijui?
Umesomeka?
Sawa. Kweli shughulikie mapema na hii kesi iendi mahakamani mara moja. Na nataka iwe fundisho kwa watu wengine wote.
Sawa.
Kwa hiyo mmenielewa nyinyi vijana wa Kwipipa?
Nadhani mahakamani tutaipeleka kesho kwa ajili ya ongezeko hilo.
Tumeelewana nyinyi vijana wa Kwipipa? Yaani sio kwamba tumewaletea mradi kwa ajili ya kuja kuwanufaisha nyie kuiba vifaa vyetu vya ujenzi. Yaani hili iwe fundisho. Huyu bwana atakuwa fundisho kwa watu wengine wote ambao wanajihusisha kwenye wizi wa vifaa vya ujenzi. Na nyie mafundi mwe makini, sawa eh? Msikubali kuchukua vifaa ambavyo vitabaki. Chukua vifaa vile ambavyo utaweza kuvitumia. Kikipotea kifaa mikononi mwako, sisi tunashughulika na wewe. Na nyie wafanyakazi nyie hapa, kama mmekuja kufanya kazi, fanyeni kazi. Msije hapa kufanya kazi mkaingia kwenye tamaa nyingine, tutawafunga. Sio, tunaelewana? Tutawafunga, na kwa kuanzia huyu tuliomkamata huyu tutamfunga. Na mwingine yoyote akithubutu kujihusisha kwenye masuala ya wizi wa vifaa vya ujenzi tutamkamata, kwa sababu tunavyo vyombo ambavyo viko imara na wengine wako hapa hapa hamwajui. Nyie hamwezi kujua tulimkamataje huyo bwana John. Mnajua? Hamjui, lakini tumemkamata. Tena akiwa ndo anasafirisha kupeleka huko tumemkamata. Kwa hiyo tunavyo vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo viko makini, na wengine wako hapa wanafanya kazi, nyinyi hamwajui, lakini wako macho. Kwa hiyo usithubutu wala usifikirie hata siku moja kwamba unaweza ukaiba vifaa hapa afu tukakuacha hivi hivi. Sasa juzi vyombo vya ulinzi na usalama kwenye wilaya yetu juzi vilifanya operation usiku, vikakamata nondo. Si mnanielewa? Ilikamata nondo ambayo mmojawapo muhusika ni huyu bwana John Mwaluko. Sasa hizo nondo leo tumejua kumbe hizo nondo zimetoka hapa. Sasa kama leo hii ingekuwa vyombo vya ulinzi vya Gairo sio makini, je, tungeweza kufanikiwa kweli kukamata hao watu wa nondo? Eh? Tungeweza kufanikiwa sasa? Lakini jambo lingine, siku tunakuja hapa, siku ya kwanza tuliwaambieni juu ya kuchukua hatua madhubuti ya kuhakikisha kwamba vifaa vyetu vinakuwa salama hapa. Kwa hiyo kama kuna vifaa vinavyotolewa, vitolewe vifaa vya kutumika siku hiyo. Vitolewe vitumike hiyo siku. Vifaa vyote vilale ndani, isionekane kwamba kuna saruji zinalala nje, isionekane kuna nondo zinalala wapi nje, kwa sababu inaonekana kwamba hakuna usimamizi madhubuti wa nini wa hivyo vifaa.